Leo ni mojawapo ya shughuli za miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi wengine pia ni sehemu ya wadau wakuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maisha yangu, ujuzi wangu, mizizi yake inaanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mwanafunzi ambaye nilitoka mahali pale. Na katika mazungumzo ya leo, item kubwa ambayo naenda kuizungumza au ambayo ninaifanyia wasilisho ni kwanza ni hali ya chuo kikuu ndani ya wana chuo kikuu ambao walishapita pale, wanafunzi waliopita wanaita alumni, na kwamba nini kifanyike, hali ikoje, utafiti wa hali ikoje, lakini nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba Alumni Association au wanafunzi waliopita pale wanasaidia zaidi chuo kikuu, wanarudi wanakuwa na umuhimu. Ukiangalia duniani kote, wanafunzi waliopita ni nguzo kuu sana ya chuo, kwa sababu wao ndio wanakuwa wana represent matunda ya kile chuo, jinsi kama wanafanikiwa, maana chuo kinatoa matunda mazuri. Lakini pili ni watu ambao wametumika sana sana hata katika kufanya fundraising. Kwa hiyo kwa sababu ni lazima warudi kuchangia mahali walipokuwa wamepita, na kwa mamlaka mbalimbali ambazo wanakuwa wanazo, na wengine kwa nafasi mbalimbali walizonazo. Lakini pili, inasaidia tunapowarudisha nyuma wale alumni, inasaidia hata kuwa daraja zuri ambalo wanaweza kuwa wanatoa mentorship kwa wanafunzi waliopo, lakini wanasaidia hata kupata kazi kwa wanafunzi waliopo, na mara nyingi inaleta hata reference za wanafunzi wanaotaka kuja kujiunga. Na mara nyingi watu watatamani kwenda kujiunga na chuo fulani kwa sababu ya aina ya watu waliotoka mahali pale na walivyofanikiwa na ambavyo wanaendelea. Kwa hiyo tunafikiri ni ajenda muhimu sana ya alumni. Ni ajenda muhimu sana ya kuangalia chuo kinaendaje, kinaendeleaje kujiambatanisha na kujihusisha na wanafunzi wake ambao wamepita mahali pale, na wale wanafunzi kwamba wanarudi wanasaidia kiasi gani, na chuo kwamba kionekane nacho kiendelee kufurahia na kuzungumzia mafanikio na kuyatangaza mafanikio ya wanafunzi wake ambao wanafanikiwa katika sehemu mbalimbali. Kwa kweli hii ni jambo la msingi sana. Nafikiri ni uchumi mkubwa wa chuo uliojificha, ukiacha kama ni chuo cha serikali, ukiacha jinsi gani wanasaidiwa na serikali, lakini number one resource, economic resource is the power of alumni. Miaka 60 ya University of Dar es Salaam ni kwanza ni safari kubwa sana, ni safari ya msingi, ni zaidi ya nusu ya karne. Inatoa nafasi ya kureflect, kuangalia safari ambayo chuo kimepita, lakini hiyo haipaswi itosheleze. Inapaswa sasa itoe pia nafasi ya kureflect wapi tunataka twende kwa miaka mingine 60. Basi walau wapi inapofika miaka 80 ya chuo, chuo kiwe kimeweza kufikia. Kwa hiyo ni nafasi ya kureflect safari tuliyopita, lakini ni nafasi pia ya kupanga na ku consolidate wapi chuo kinataka kiende. Na niseme unapozungumza miaka 60 ya chuo kwa umri wa nchi yetu umri wake, maana yake na kwa aina ya watu ambao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetoa ambao wako kwenye nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi, maana unapozungumza miaka 60 hiyo, at the same time unaizungumza Tanzania, na tunapozungumza kwamba chuo tunataka kiende wapi, chuo kinatakiwa kijiambatanishe sana na wapi Tanzania yetu tunatamani iwe na wapi Tanzania tunataka tuione ikielekea. Hivyo vimoja lazima viende sambamba sana, kwa sababu ni wazalishaji wakubwa sana ya wataalamu na watawala katika nchi yetu.
Hii ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya tangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 1961. Tuliadhimisha katika ngazi ya chuo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021 mwaka jana, na sasa iko katika ngazi ya vitengo mbalimbali. Miaka 60 inaadhimishwa hii. Tumetenga mwaka mmoja wa kuadhimisha miaka 60 ambao ni pamoja na kujifanyia tathmini ya mambo gani tumeyafanya tangu tulipoanzishwa na mpaka sasa hivi. Tunasema kwamba tulikuwa na kitivo kimoja cha sheria kilichoanza, sasa hivi tuna hivyo vitengo zaidi ya 21 ambavyo vipo kwa ajili ya huduma, na tulikuwa na wanafunzi 14, sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 40,000 ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sasa ni zamu ya wenzetu wa Shule Kuu ya Biashara katika kusherekea miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ingawa wao au kitengo hiki kilianzishwa mwaka 1979 na mafanikio mmeyaona kwa upande wa hivi vitengo kwamba idadi yao imeongezeka, idadi ya wanafunzi, idadi ya walimu. Kwa hiyo leo tulikuwa tunajifanyia tathmini nyingine tena Ni nini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeweza kuachieve na ni changamoto gani ambazo zipo. Lakini pia tunashuka chini ya vitivo kama hivi sasa leo kitengo cha biashara, shule kuu ya biashara, kuangalia tangu alivyoanzishwa mwaka 1979 kitu gani ambacho ameendelea kukifanya katika harakati za kuwatumikia Watanzania.
Ndaki hii ya biashara ni miongoni mwa ndaki muhimu sana ukizingatia, kwa sababu ni ndaki ambayo inatengeneza ajira nyingi, masuala ya biashara, uchumi. Kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mipango mikakati najua ipo, lakini mingine mingi zaidi ni pamoja na ipi hasa katika ndaki hii ukiwa kama makamu mkuu wa chuo?
Kwanza ni kusaishe kidogo, sio ndaki hii, ni shule kuu ya biashara. Mikakati mingi ipo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba inazalisha wanafunzi au wahitimu wake ambao kwanza, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, wale wanafunzi wanaofikiri kujiajiri na kuajiri watu wengine baada ya kufikiria swala kuajiriwa, na kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaunganishwa na viwanda, kwa maana kwamba yale yanayofanyika viwandani na yale yanayofanyika chuo kikuu yaletwe pamoja, yani tuzalishe watu ambao wanaweza kutumika na kuvifaa viwanda vilivyopo hapa nchini Tanzania. Lakini pamoja na hayo ni kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano mkubwa wa shule kuu yetu ya biashara na wafanya biashara nje ya mipaka ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.